Bana, unajua swali letu lilikuwa ni moja tu kwamba kwa mfano siku moja Diamond Platnumz akafunga ndoa na Zuchu na wakaanza kuishi sasa kama mtu na mke wake, itakuwaje? Kwa sababu Diamond Platnumz anajulikana tayari kwamba ana watoto wa nje, kuna Tiffah, kuna Nillan na vitu kama hivyo. Sasa watu wengi walikuwa wanajiuliza kwamba Zuchu atatreat vipi watoto hao wa Diamond Platnumz ambao walizaa kabla ya yeye na Diamond Platnumz kuanza mahusiano. Hilo ni jambo ambalo watu wengi sana walikuwa wanajiuliza, na unajua msanii Diamond Platnumz ana kawaida kwamba kila baada ya muda fulani basi moja kwa moja anaalika watoto wake na wanakuja pale home kwake, wanakuwa na good time, wanacheza na nini na vitu kama hivyo. Sasa huwa inakuwa ni ngumu sana kama mke ambaye unaishi naye anakuwa hapatani na watoto wako. Hilo ni jambo ambalo kila mmoja alikuwa anajiuliza, na unajua Zuchu ni ngumu sana kumsoma ni mtu ambaye ana tabia gani na vitu kama hivyo, kwa sababu Zuchu hatujaona akikaa na watoto kwa muda mrefu, hivyo tulikuwa hatutambui kwamba Zuchu ana tabia gani. Lakini hawa watoto walikuja mwaka jana hapa, na moja kwa moja kuna vitu mbalimbali ambavyo tuliviona, na asilimia kubwa ya Watanzania wakaanza kusema kwamba Zuchu ni kama alikuwa mbali kidogo na Tiffah, lakini pia Zuchu ni kama alikuwa mbali kidogo na Nillan, na kuna video mbalimbali ambazo pia tulijionea namna ambavyo Zuchu alikuwa ni kama anajitenga hivi na watoto wa Diamond Platnumz. Kumbe Zuchu ni mtu mwenye huruma sana na ni mtu mwenye upendo sana. Of course ni mtu ambaye anapenda sana watoto, na hata ukiangalia video mbalimbali ambazo Zuchu anaposti Snapchat utaona kuna mtoto mmoja mdogo hivi ambaye anaishi naye. Huyu ni mtoto wa ndugu yake, na utaona namna ambavyo Zuchu anamjali, anampenda huyu mtoto. Na leo hii tumetambua namna ambavyo Zuchu anaonyesha upendo kwa watoto wa Diamond Platnumz. Leo hii ukiingia kwenye ukurasa wa Instagram wa Tiffah au ukiingia kwenye ukurasa wa Instagram wa Nillan, utaona namna ambavyo Zuchu ana like kila picha ambayo Tiffah anaposti, lakini pia kila picha ambayo Nillan anaposti. Hii ni ngumu sana kwa mtu mwenye wivu na mtu ambaye hana upendo, ingekuwa ni ngumu sana, pengine asingejaribu kabisa kufanya jambo kama hili, kulike picha yoyote. Lakini moja kwa moja Zuchu ameonyesha upendo huu kwa Nillan pamoja na Tiffah. Basi hapa ni wazi kabisa kwamba Tiffah na Nillan hawatopata shida yoyote kwa Zuchu. Zuchu inaonekana kabisa kwamba ni mtu ambaye ataweza kuwalea vizuri kabisa bila shida yoyote. Hilo ndio jambo ambalo limeongelewa sana na kila mmoja amefurahishwa na kitendo hiki cha Zuchu kulike picha mbalimbali za Tiffah na Nillan, na asilimia kubwa ya watu wengi wanasema sasa hivi kilichobakia ni Diamond Platnumz kutokuwa na wasi kabisa na asonge mbele na kufunga ndoa na Zuchu. Basi yote hayo Zuchu ataweza kuhandle vizuri na ataweza kuishi vizuri kabisa na watoto wa Zari the Boss Lady. Hii ni taarifa njema na hili ni jambo zuri sana kwa Zuchu, kwa sababu Zuchu hana baya kabisa. Bana, tukutane hapo chini, utaniambia unahisi kweli Zuchu ataweza kuwalea vizuri kabisa hawa watoto wa Zari the Boss Lady. Hapo chini tukutane kwa pamoja na utaweza kuandika in a comment. Mtangazaji naitwa Hansi WHD na hii hapa ni channel yako pendwa kabisa. Nikushukuru na nikutakie siku njema.